Mdufua wanaitisha waandishi wa habari, wanatangaza kutaka kuhama kama toto la Mudi. Tangia tumelidufua siku ile tarehe 19 jana, limeitisha wazee wanataka kuhama ligi kuu ya Tanzania, na sisi tunasema naam, watoto wote tunataka tuwakimbize kwenye ligi kuu. Watu wakubwa wacheze kwenye ligi kuu, watoto wacheze kwenye ligi kuu. Hatuwezi kuishi nchi hii kama kambale, mtoto ndevu baba ndevu, haiwezekani. Kwa hiyo lazima toto la Mudi ndio tulikimbize, na mimi na wabariki TFF wawape karatasi wahame, kwani hii nchi ya Yanga bwana. Kwa hiyo hata huyu mwenyewe kesho wazee pale Boko pale, kesho ataitisha wazee nao wanataka kuhama. Kwa hiyo wasema wewe leo umedhulumiwa ama la? Sisi tupige magoli ambao unaona mpaka kipa ateme. Sisi tunakupiga long ranges ama cross kamba kama unavyoona. Pacome kampa kitu inaitwa cross kamba. Alafu kijana yule kutoka kwa watoto wa Mudi mwite Clatous Chota Chama kapiga ile inaitwa long ranges. Kipa kaona nitakufa mimi. Kamba kwa chuma cha pili kwa wananchi, tunarudi nyumbani tunamwemweleka pointi 3, tunaenda Arusha tunampata Coastal Union ndio tukambufue na mwenyewe. Alafu baada ya hapo kuna toto anapiga sana ligi kwenye msimamo wa ligi. Nani wale Singida Black Star wanasema washuke. Sasa mimi nitakwenda kumshusha kule kule Zanzibar. Navuka maji tarehe 30 na kwenda namkunguta kule Zanzibar na mshusha kwenye msimamo ya ligi. Kwa hiyo waambieni jamani, watoto wa Mudi sisi sio wafi yao. Kuna mtu kazulumiwa leo jamani au bado kuna mtu kazulumiwa mwandani hamna eh?
Kwani kuna mtu kasema amedhulumiwa?
Toto la Mudi uliona mizee imekusanyana jana imesema imedhulumiwa na kati mimi na pida langu Winome. Tunaona mizee jana imekaa pale na nimeshakunywa mkangafu na wanzu kinasema kwamba sijui tunawadhulumu sijui magoli ya penati. Unajua ukitaka kujua ile timu ni ndogo, angalau wanataka magoli ya penati. Sisi tunataka magoli ya Winome. Sasa wao wanapiga goli, angalia kwenye mechi tatu zote. Nani wale Azam shoga zao walipovushana maji Zanzibar kule. Mechi ile sana nani kipenati. Wamekwenda na Dodoma Jiji kipenati. Wamekuja shoga yake Asha na Ashura Coastal Union kipenati. Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 18 wanataka penati. Yaani wao wanalilia penati. Kwa hiyo ina maana zile blockbuster one missile long rangers hawawezi kupiga, lazima atenge ndo apige. Ndio maana wanalilia sana penati. Kwa hiyo tuwaambia watoto wa Mudi. Tuliwaambia sajilini wanazurura, sajilini wanazurura, matokeo yake wanataka penati. Kwa hiyo sasa hivi Kayoko asiogopi kelele za watoto. Nimesikia wale wazee wale wanasema kwamba wanasema na kila refari wa Tanzania anasema kwamba wanamtembezea sanda. Babu, watoto wa Mudi hao wanawatishia marefari, wanasema wanatembezea sanda. Wale wazee weupe kama unga wa sambe. Sawa sawa babu Mwendigunga. Kwao wale TFF wasiogope chochote na wale wazee weupe kama unga wa sembe. Sawa babu, Mwendigunga. Sawa ngweli iwezao. Tushamdufua tayari na wewe naenda katangaze kama mtoto wa Mudi. Sawa sawa babu. Haya haya ndirumba hela. Babu kashanambia. Naomba TFF asishtuke na kelele za wale wafu wazee wale. Kwanza mzee akishazeeka sometime akili inakuja utotoni. Au akizeeka sana lazima akunje na akili lazima ikunje. Kwa wale wazee wapuuzeni. Kwa hiyo hata huyu mwenyewe kama kazurumia mwambie na yeye ndiye aitishe waandishi wa habari. Tunataka Tanzania hii kila tunayempitia atangaze. Kama unamuona mtoto wa Mudi, tumemdukua tarehe 19 mpaka leo bado anatangaza. Na sisi tunamtangaza wiki zima hii. Kwa hiyo hata huyu mwenyewe lazima atangaze. Maana Bunju na pale nani pale Bunju na Boko sio mbali. Kwa hiyo tunawaambia Tanzania tunataka tubaki kwenye msimamo ya ligi au kwenye Tanzania tunataka tubaki peke yetu, toto la Mudi liondoke. Kwa hiyo ndio mpira Winome, mpira Uyangasule, nikiwa kama rais wote Tanzania. Tunatoka tunatamba kulingwa. Michuano hii wao wenyewe wao JKT Tungu wao wenyewe wamefurahi, wameenjoy kama unaona wanatoka na kushangilia. Hii ndiyo Yanga, kila anayekuja tunamdunda. Na nilishatangazaga hili chochora wapitake ukikatiza tunamdunda. Hii ndiyo Yanga. Kama unaona
Mashabiki wengine wa Young Africans.
Hajapiga goli kama lile. Sisi ile goli
Wanasema uzembe wa goli mliofunga kwenye dabi ilikuwa uzembe wa golikipa.
Sio uzembe wa golikipa, ile amepelekewa moto. Ule moto ulipigwa ndio maana.
Naye leo sikapelekewa moto.
Nani kapelekewa moto wapi bwana?
Tanzania Prisons.
Yaani anauingiza kabisa na ngozi ya ndani. Wewe hiyo afadhali akautolea nje kaingiza amelekea pembeni. Ambapo kipa mwenzake. Ndio maana akaja kuingiza ndani.
Watu wakascore, wakapiga shuti wakajifunga.
Jana umesikia kauli za wazee wa Simba.
Wale wazee hawana akili mzee.
Kwa nini?
Kwa sababu kwenye football huwezi kuongea vile. Unasema viongozi wana timu humu mko ndani. Mbona wewe waziri mkuu ana timu anasema sinajulikana eti Simba? Mbona hasemi? Hamna hapa Tanzania. Tanzania hapa tuna timu mbili tu. Yanga na Simba tu.
Wasisuse.
Wasisuse tu.
Waje.
Hata aende Burundi aende wapi wafanye nini?
Na huu ndio mwanzo.
Sisi tutawafunga tu. Na nikwambie mechi 10 abadilishe mfumo wa uongozi. Pale Mo hamna kitu, yule mfanya biashara. Ule unapi mwinda na football wewe? Wewe kweli nikuulize, unacheza timu yako dabi umeweka bilioni 7. Unashindwa kuja kwenye mechi kuangalia wachezaji wako, kuwatia moyo. Yule muuni tu achane naye yule.
Kwamba akija yeye ndo atashinda.
Alikuwa
Eh?
Akija yeye ndo atashinda.
Sio sikiliza wachezaji, nimecheza pia wachezaji. Ukiapa mola na kiongozi upo. Si unaona rais wetu kila mechi yupo. Tajiri GSM wetu nampenda yupo. Mechi hapa sasa vile ndio inavyotakiwa kwenye football, kwa sababu wewe ndio umewekeza hela.
Mangungu si yupo?
Mangungu na hela anatoa mwenyekiti muuliza mchezaji gani katoa na sentano kununua.
Mwenyekiti wa Simba.
Au wauliza wanachama kuna mchezaji gani wamemleta hao. Hakuna hata mchezaji mmoja alio. Moka kwambia mimi nitoa bilioni 7. Lakini bilioni 7 wachezaji wanashika nafasi ya 8 ya 15 kwenye ligi zao. Wapi na wapi? Mwambie akafanye scout nzuri. Hiyo anakurupuka. Football muhindi hawezi. Muhindi anaweza football, Mwarabu, Mzungu ndo anaweza mpira.
Kwa unashauri Simba wamlete nani pale?
Mwenyekiti, waambie tu Mwindi kazi yake kununua korosho Mtwara.
Ndio maana pale mimi nashauri waje mfumo wetu sisi. Siona timu zingine zinakuja za nje kuiga mfumo wa Yanga uendeshaji wa klabu. Yule ana kona kona nyingi. Kwa hiyo pale tunachomshauri waige mfumo wa Yanga watawini. Lakini hivi Yanga kila kitu aweke hela. Weka watu wengine weke hela. Wewe bilioni 20 mpaka leo bilioni 20 Mbeti ameweka bilioni 20. Nani mmiliki wa timu ya Simba? Sembeti.
Wamesema mtakutana raundi ya pili.
Ni mwezi wa pili mimi nitafunga nyingi.
Ndio tunawataka.
Ni mwezi wa pili najua ninacheza. Nitafunga nyingi sana.
Ndio watapohama.
Wale watoto wataema.
Eh?
Wale watoto wataema. Si unaona, ngoja nikutaje. Unaona timu ya taifa Italy? Si walikuwa wazee wale mwaka 2006. Si walichukua ubingwa wao? Walifungwa goli mbili tu mpaka fainali akabeba kombe. Uongo kweli? Mtu mzima dawa.
Wanaongeza hela usajili wakati wao shamuongeza Mpanzu atakuwepo uwanjani wanasema.
Wakati anaongeza Mpanzu, siku watu wanakuja kuna wachezaji wawili au wakija kabingwa mimi nachukua.
Za ndani hizo.
Hawana kitu
Wachezaji wawili wa Yanga wanakuja.
wale, hamna kitu. Mchezaji amecheza wapi mechi?
Wewe umesema Yanga.
Susa waliotuma wazee wao wasuse. Tumepiga goli 5 hajasusa, 2 hajasusa. 1 hajasusa, 1 la juzi wanasusa. Nini shida? Kwa nini wamlaumu Kayoko? Kafanya nini? Yule ni refa, naye ni binadamu. Tucheze mpira basi eleweke. Maswala kutuuliza baki tubaki miaka 10, Haji Manara wakati yuko Simba alisema atachukua miaka 10. Timu yoyote ukiuliza saizi hata JKT tumewafunga. Ukiwauliza malengo yenu nini? Kuchukua ubingwa. Hamna timu ambayo inasema sisi tunaenda kushiriki, hapana. Ni kugombania nini? Ubingwa. Kwa hiyo kwenye ubingwa ukiongelea swala la ubingwa, Yanga lazima ongee, msemaji lazima ongee, mwanachama lazima ongee, mshabiki lazima ongee, kiongozi yoyote. Kwa hiyo wasisuse jamaa, tunaomba wazee wa Simba. Chonde chonde. Msisuse. Na mkisusa mtakoenda tukiwafuata 10.
Yaani wakienda peponi tunao, wakienda motoni tunao, wakienda kokote tunao, mpaka wahame dunia.
Ushindi wa magoli mawili leo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utegemewa kuwa mgumu sana kwa Yanga na tuliona rotation ambayo imefanyika, lakini mmepambana, mmeweza kupata pointi 3. Unaweza kuwazungumzaje wapinzani wenu?
Wametuheshimu. Wametuheshimu sana. Hapo wachezaji wa Yanga inabidi tuwape kongole. Wametoka kwenye dabi, tumecheza mechi ngumu sana ile. Kwa leo yani inabidi wachezaji tuwaheshimu sana. Yaani tusiongee ubaya. Yaani wachezaji wanapambana sana, kumwaga jasho. Umeelewa? Dakika 90 mwanaume unamwaga jasho sio mchezo. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga yani tunawapa kongole tu. Ila wa JKT wametuheshimu, wameingia kwa mizamu, wanajua mwaka jana wampigwa 5, mwaka huu ni kupunguza idadi ya magoli ndio kilichotokea.
Makosa ambayo aliyafanya golikipa wao wakacheza wako pungufu.
Makosa ya kibinadamu, ilistahili afanye vile, akiacha goli Kadaka kapewa kadi nyekundu goli. Sasa pale unafikiri angefanya nini? Kwa sababu kaacha ingekuwa goli, Kadaka ingekuwa goli. Sasa afanyaje? Inabidi afanye vile. Angekosa Chama ile angekuwa
Imewapa faida nyinyi, mmepata magoli mawili.
na sio lile tu basi tu, labda lingetokea lingine zaidi ya lile. Kwa sababu vile vitu kama vile sisi tunaviweza.
Clatous Chota Chama ametoa assist na amefunga.
Naam. Ndio mwamba Lusaka na wazee ndio wanavyostahili kucheza vile.
Mwambo wa Lusaka.
Hivi blaza, nikuulize leo unafanya usajili kati ya yule Mzambia mfupi yule na Sure Boy unamchukua nani? Unawekeza hela yako.
Zambia nani sasa?
Kuna digidigi mmoja miaka 22 wanamuita Mzambia na miaka 22.
Wa wapi huyo?
Upande wa pili huku.
Wapi upande wa pili wapi?
Huku.
Namba ngapi? Jezi namba ngapi?
Wanamfananisha na Chama. Umemaliza mzee Mtare. Unamchagua nani pale? Kati ya yule na nani?
Wewe
Mimi naenda na Shua Boy.
sababu
Sababu ni mchezaji mkubwa na hali ya juu sana. Yaani anapokukupa anakuofa uwanjani vitu vingi. Kwa hiyo lazima uende na mchezaji kama yule. Unajua, sikiza nikwambie. Simba wakati wanasajili walisajili kwa miemko sana.